Okay, tuko na Ima, yeye ni ndugu mtu wa karibu kabisa wa familia. Kwanza Ima, pole sana kwa msiba huu mkubwa, kwa sababu najua tokea usiku mnahangaika, mko na Marco hapa na sasa hivi tumetoka kuaga mwili.
Asante, asante kaka.
Labda tu utuambie the way ambavyo alivyofika mpaka kuja hapa na mpaka umauti kumfika Marco. Karibu.
Nadhani kama ulikuwepo, Profesa amejaribu kuelezea safari yake ilivyokuwa tokea alipofika hapa, lakini alikuwa safarini kwenda nchini Kenya. Tulikuwa tunaita sisi wenzetu tunaita camp meeting, makambi.
Okay.
Ilitokea akapata mshtuko wakati tunaenda Kenya. Baada ya hapo tulipofika Kenya, alienda kwenye hospitali kwa ajili ya vipimo. Amejaribu kuangalia akawa haelewi kwamba ni ugonjwa gani.
Okay.
Baada ya hapo ilibidi arudi, akarudi direct mpaka Bugando ambapo alipata vipimo ambavyo vikamleta hapa Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu. Na juzi akawa amepata tena vipimo ambavyo vilionyesha kwamba anatakiwa kufanyiwa operation kulingana na tatizo lake.
Okay.
Tunamshukuru Mungu kwa yote. Ni pengo ambalo hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema kwamba linazibika, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ni mwema. Hayo yote yaliyotokea ni kwa sababu yeye alipanga, na kama alipanga tunaendelea kumshukuru.
Okay, Profesa ameeleza the way ambavyo Marco alijiandaa kabisa akiamini kwamba hata kama ikitokea hajapona lakini yeye ameshajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Labda kauli zake za mwisho ambazo alikuwa anazitoa Marco zilikuwa ni zipi, Ima?
Nakumbuka usiku wa juzi mimi ndo nilikesha naye. Usiku tuliomba, yeye alikuwa amelala, nikaomba, nikawa naomba mara nyingi, na asubuhi alivyoamka nikamwambia, usiku wakati naomba wewe ulikuwa umelala, naomba tuombe tena kwa mara ya mwisho. Kuna vitu hata siwezi kuvielezea, lakini yote tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mweza, yeye ndo kaamua, yeye ndo anaweza kutoa na anaweza kurudisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba yote haya yaliyofanyika ni kwa mapenzi yake.
Okay. Wengi wamekuwa wakitoa comment kwamba shughuli hii imefanyika kwa ghafla sana, labda pengine mngetakiwa labda msubiri kidogo, labda apelekwe Leaders pale, kwa sababu amehudumia taifa kwa kiwango kikubwa sana. Hata the way ambavyo uliona mlivyokuwa mnashiriki katika nchi jirani, tuliona katika uapisho wa rais kwa yenu ilishiriki. Vipi labda utaratibu kule Kahama mmeuandaa vipi kwa watu ambao wanataka kwenda, utaratibu ukoje kama familia?
Utaratibu wa Kahama tumeuandaa vizuri. Kwa hapa ilikuwa ni vigumu kwa sababu ya majeraha ya upasuaji yalivyokuwa. Kwa hiyo imetufanya tuondoke kwa haraka na tuzifanye ratiba kwa haraka kwa ajili ya kuwahi mwili usije ukaharibika.
Okay. Labda kwa mtu ambaye anataka kufika ni Kahama sehemu gani na ni mtaa gani huu ambapo msiba mpaka sasa upo?
Msiba utakuwa Kahama mjini, mtaa wa Nyasuri ndio utakuwa hapo.
Okay. Okay, asante sana. Pole sana Ima.
Asante sana, asante.
Poa. Okay, tuko na Ima, yeye ni ndugu mtu wa karibu kabisa wa familia. Kwanza Ima, pole sana kwa msiba huu mkubwa, kwa sababu najua tokea usiku mnahangaika, mko na Marco hapa na sasa hivi tumetoka kuaga mwili.
Asante, asante kaka.
Labda tu utuambie the way ambavyo alivyofika mpaka kuja hapa na mpaka umauti kumfika Marco. Karibu.
Nadhani kama ulikuwepo, Profesa amejaribu kuelezea safari yake ilivyokuwa tokea alipofika hapa, lakini alikuwa safarini kwenda nchini Kenya. Tulikuwa tunaita sisi wenzetu tunaita camp meeting, makambi.
Okay.
Ilitokea akapata mshtuko wakati tunaenda Kenya. Baada ya hapo tulipofika Kenya, alienda kwenye hospitali kwa ajili ya vipimo. Amejaribu kuangalia akawa haelewi kwamba ni ugonjwa gani.
Okay.
Baada ya hapo ilibidi arudi, akarudi direct mpaka Bugando ambapo alipata vipimo ambavyo vikamleta hapa Jakaya Kikwete kwa ajili ya matibabu. Na juzi akawa amepata tena vipimo ambavyo vilionyesha kwamba anatakiwa kufanyiwa operation kulingana na tatizo lake.
Okay.
Tunamshukuru Mungu kwa yote. Ni pengo ambalo hakuna namna ambavyo tunaweza tukasema kwamba linazibika, lakini tunamshukuru Mungu kwamba ni mwema.
Hayo yote yaliyotokea ni kwa sababu yeye alipanga, na kama alipanga tunaendelea kumshukuru.
Okay, Profesa ameeleza the way ambavyo Marco alijiandaa kabisa akiamini kwamba hata kama ikitokea hajapona lakini yeye ameshajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Labda kauli zake za mwisho ambazo alikuwa anazitoa Marco zilikuwa ni zipi, Ima?
Nakumbuka usiku wa juzi mimi ndo nilikesha naye. Usiku tuliomba, yeye alikuwa amelala, nikaomba, nikawa naomba mara nyingi, na asubuhi alivyoamka nikamwambia, usiku wakati naomba wewe ulikuwa umelala, naomba tuombe tena kwa mara ya mwisho. Kuna vitu hata siwezi kuvielezea, lakini yote tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni muweza, yeye ndo kaamua, yeye ndo anaweza kutoa na anaweza kurudisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba yote haya yaliyofanyika ni kwa mapenzi yake.
Okay. Wengi wamekuwa wakitoa comment kwamba shughuli hii imefanyika kwa ghafla sana, labda pengine mngetakiwa labda msubiri kidogo, labda apelekwe Leaders pale, kwa sababu amehudumia taifa kwa kiwango kikubwa sana. Hata the way ambavyo uliona mlivyokuwa mnashiriki katika nchi jirani, tuliona katika uapishi wa rais kwa yenu ilishiriki. Vipi labda utaratibu kule Kahama mmeuandaa vipi kwa watu ambao wanataka kwenda, utaratibu ukoje kama familia?
Utaratibu wa Kahama tumeuandaa vizuri. Kwa hapa ilikuwa ni vigumu kwa sababu ya majeraha ya upasuaji yalivyokuwa. Kwa hiyo imetufanya tuondoke kwa haraka na tuzifanye ratiba kwa haraka kwa ajili ya kuwahi mwili usije kuharibika.
Okay. Labda kwa mtu ambaye anataka kufika ni Kahama sehemu gani na ni mtaa gani huu ambapo msiba mpaka sasa upo?
Msiba utakuwa Kahama mjini, mtaa wa Nyasubi ndio utakuwa hapo.
Okay. Asante. Okay, asante sana. Pole sana Ima.
Asante sana, asante.
Poa.